Movie inaanza na huyu mwanamke anaitwa Goldie. Ni mtu mzima lakini anapenda yale masuala ya kuzagamuana kichizi yani. Na hata biashara zake anazofanya ni biashara ambazo zinahusu masuala ya mahusiano na kuzagamuana. Sasa leo alikuwa Instagram live akitangaza biashara yake ambapo alikuwa anauza mashine. Elewa neno mashine. Anasema kwamba wanawake wote nimewaletea hichi kitu. Nafikiri hichi kinawatosha kuwapa radha, lakini msijali, nina saizi kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo kama hii haikutoshi, ninaweza nikakupa kubwa zaidi. Jamani, hii mashine mtaipata kwa shilingi 15,000 tu. Hauna haja ya kumpigia simu boyfriend wako, sijui anakusumbua sumbua na nini. Unachohitaji ni kufunga mlango na kuchukua hii mashine alafu kisha unajihudumia tu. Lakini pia tuna hii pingu, kwa ambao mnapenda kutumia pingu wakati wa kunyanduana, hii itakuwa nzuri kwenu. Lakini pia kuna huu mjeledi ambao mnapenda kutumia mjeledi, mtautumia huu. Ila ubi mkubwa. Basi akaendelea kuinadi pale biashara yake, anahamasisha mambo ya ajabu ajabu tu. Baada ya hapo akasogea dirishani, akamwona mshikaji anaitwa Bobby, waga anamzimikia kichizi. Hi Bobby. Hi Miss Goldie. Nimekuambia usiniite Miss Goldie, niite Goldie tu, mimi sio mzee kihivyo bana. Punde tunamwona binti anayeitwa Timeini amekuja nyumbani kwa Goldie. Goldie akasema kwamba samahani, sijategemea mgeni leo. Kuna kitu chochote ambacho umekuja kuuza hapa nyumbani kwangu? Hapana, sijaja kuuza kitu chochote. Oh, basi nafikiri niondoke tu, nafikiri sikutakiwa kuja hapa. Timeini akasepa. Lakini Goldie anaonekana anamfahamu huyu binti, anaonekana kustuka sana baada ya kumuona. Lakini kabla Timeini hajafika mbali, akaona arudi tena. Akasema kwamba mimi naitwa Timeini na ninakufahamu vizuri wewe ni nani. Basi karibu ndani. Goldie akamkaribisha Timeini ndani. Umekuja kufanya nini hapa? Alafu umepajuaje hapa? Timeini anasema kwamba nimeiona peji yako ya biashara huko Facebook, ndio imenifanya mpaka nikapajua hapa nyumbani kwako. Na babu yako anajua kwamba umekuja hapa? Hapana, ameshafariki. Amefariki wiki kadhaa nyuma, lakini kuna barua ambayo ameiandika na barua imeelekezwa kwamba nikuletee wewe. Timeini akampatia Goldie ile barua. Oh, hata hivyo sidhani kama kuna kitu cha maana humo ndani. Ehe, vipi? Nikuletee kinywaji chochote kile? Goldie akaenda kule jikoni lakini akakosa kinywaji cha kumpa. Anamwambia kwamba sina soda humo ndani, nina bia tu, nikuletee bia. Timeini akasema kwamba hatumii bia. Oh, basi sawa. Lakini unatakiwa ujue kwamba sina pesa yoyote ile ya kukupa. Kwa hiyo nafikiri nimekuja hapa kwa ajili ya pesa. Sihitaji pesa yoyote kutoka kwako. Timeini akashikwa na hasira kichizi, hivyo akatoka pale ndani akaondoka. Lakini alivyofika hivi nje kidogo, akagundua kwamba simu yake imezima chaji. Akawa anajiuliza itakuwaje sasa, ataichaji wapi? Lakini punde Goldie akapita ile maeneo, akamwona binti yake anahangaika. Akamfuata akamwambia kwamba njoo chaji hiyo simu ndani. Hapana, asante, sihitaji kuja nyumbani kwako. Unafikiri nitakulazimisha? Kama hutaki basi kaa hivyo hivyo. Basi Timeini akawa mpole tu, ikabidi aingie ndani kuchaji simu yake. Sasa kiufupi ni kwamba Goldie ni mama yake Timeini, ila Goldie alimwachaga binti yake akiwa binti mdogo sana, na alimwacha nyumbani kwao, nyumbani kwa wazazi wake. Kwa hiyo baada ya Timeini kuwa mkubwa ndo amekuja kumtafuta mama yake sasa, ila amekuta mama yake ana tabia za ovyo ovyo tu. Bi mkubwa akataka kuvuta sigara, akamwona Timeini kama hajapenda hicho kitu, basi akaona ailishe tu. Sasa hii siku ambayo Timeini amekuja kumuona mama yake, kulikuwa na maandamano mengi sana huko nje, vurugu zilikuwa nyingi kichizi. Kwa hiyo Goldie akamwambia binti yake kwamba itakuwa salama kama atakaa hapa nyumbani kwake kwa usiku wa leo, ili itakapofika kesho waangalie kama huko nje kuna usalama, ndipo Timeini aweze kuondoka sasa. Basi ilipofika muda wa kulala hivi, Goldie akachukua mashuka akamletea binti yake ili adondoshe pale sebuleni. Mimi naenda kulala sasa, kama utahitaji chochote utaenda jikoni kula. Nashukuru sana. Basi asubuhi ilivyofika hivi, Goldie akaandaa kifungua kinywa kwa ajili ya binti yake. Basi Goldie akataka aanze kula, ila binti yake akasali kwanza. Goldie akajistukia pale. Hakumbukagi hata kusali kabla ya kula huyu. Baada hapo Goldie akarudi kwenye biashara yake sasa. Akawa anaendelea kutangaza ile biashara yake ya kuuza mashine. Anasema mnaiona hii ilivyokaa? Hii unaweza ukaivaa kiunoni, alafu ukajizamishia wewe mwenyewe, au unaweza kuifunga mahali hivi, alafu kaanza kuingiza. Au unaweza ukaipaka maji au mafuta ili ingie vizuri. Najua hii sio saizi yenu wengi wenu. Wengi wenu mnapenda saizi kubwa, lakini hata saizi kubwa zipo, nitawaletea tu. Akiwa anaendelea kutangaza pale biashara yake, mara Timeini akatokea pale. Kwani unashangaa nini? Unaishangaa hii? Ni kwamba hujawahi kuiona au? Hem, subiri. Ina maana hujawahi kuzagamuana wewe? Hebu naomba tafadhali tusiongelee hayo maswala. Kwa nini? Ni vitu ambavyo sijisikii vizuri kuongelea. Hujisikii vizuri kuongelea kuzagamuana? Ehe, niambie unataka nini? Bomba lako halitoi maji huko. Kwa nini? Sielewi, limeacha tu kutoa maji ghafla. Oh, basi nakuja. Hem, nishikie hii. Ah, mimi sishiki. Unaogopa nini? Mbona hata sio kubwa kihivyo?
Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Goldie akaenda bafuni hivi akakuta kweli maji hayatoki. Akampigia fundi, akawa anamtukana kichizi. Alimwambia kwamba wiki moja nyuma umekuja kurekebisha hapa na nikakulipa pesa, alafu tatizo limejirudia tena. Sasa nakupa dakika 2 tu huo umeshafika hapa nyumbani kwangu kurekebisha hili tatizo. Timaini akamwambia kwamba unaongea na fundi? Ndio naongea na fundi, alikuja hapa wiki moja iliyopita na nikamlipa na ile 20,000. Lakini cha ajabu eti tatizo limejirudia. Timaini akasema hebu twende nikalione hilo bomba. Kwa hiyo umekuwa fundi wewe siku hizi? Ah, wewe twende tu. Basi Timaini akaenda paka kwenye lile bomba akawa analitengeneza. Onekana anajua kinoma. Goldie akamuuliza kwamba umejifunza wapi huyu fundi? Timaini akasema kwamba amefundishwa na babu yake. Baada ya kutengeneza, Goldie akaja huku bafuni na kuli maji akafanikiwa kutoka. Akamwambia kwamba nashukuru sana. Hapana, usinishukuru. Hii ni kama shukrani yangu kwa wewe kuniruhusu kulala nyumbani kwako kwa usiku wa jana. Basi huku upande wa pili Timaini akaenda bafuni kuoga, lakini baada ya kumaliza kuoga akawa hazioni nguo zake. Akaja kumuuliza Goldie kwamba nguo zake ameziweka wapi. Goldie anasema kwamba ameziweka kwenye mashine ya kufua. Ungetakiwa kuniuliza kwanza kwa sababu sina nguo nyingine ya kubadilisha. Sasa ndo hivyo, na hapa kukauka mpaka kesho. Kwa hiyo unategemea mimi nitavaa nini sasa? Nguo yako ya ndani, unaweza kuvaa nguo yako ya ndani na kuanza kutembea nayo humu ndani. Hakuna shida. Timaini akasema kwamba mimi siwezi kutembea na nguo ya ndani. Hem, ngoja nikakutafutie nguo nyingine ya kuvaa. Goldie akaja paka huko chumbani kwake akampa kinguo fulani hivi ambacho ni kifupi sana. Timaini anasema kwamba mimi siwezi kuvaa hii nguo. Kwa nini niweze kuivaa? Hii itakufanya uvutie, lakini sina haja ya kuvutia mimi. Oh, huna haja ya kuvutia. Sasa utaamua wewe mwenyewe utaivaa hii nguo au uvae nguo yako ya ndani. Timaini ikabidi akubali kuivaa tu, ila hajazoea kuvaa hizi nguo za kumuonesha mwili wake. Huku upande wa pili, Goldie akamchukua Timaini na wakaenda supermarket. Sasa Goldie anafahamiana na huyu dada wa hapa supermarket. Yule dada akamuuliza kwamba huyu ni binti yako au? Maana mnafanana sana. Ila cha ajabu ni kwamba Goldie akamkana binti yake. Anasema kwamba ni binamu yangu tu, mimi sina mtoto. Yaani Goldie atakagi kuonekana kama ana umri mkubwa, na ndio maana akamkana Timaini. Sio binti yako, lakini mbona mnafanana hivyo? Goldie akaendelea kukana kwamba Timaini ni binamu yake tu. Ila hichi kitu kikamuuma sana Timaini. Basi huku nyumbani Timaini na mama yake wakawa na mgogoro mkubwa kichizi. Sasa kumbuka kwamba Timaini amelelewa na wazazi wake Goldie, ila Goldie waga anawasema vibaya mno wazazi wake. Sasa hichi kitu kikamkera sana Timaini. Anasema kwamba imetosha sasa. Hivi kwa nini unawachukia sana hawa watu? Na wakati wenyewe ndio wamenilea, huyo alinitelekeza tu. Unaongelea nini wewe? Timaini anasema kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana. Unawezaje kumwacha binti yako kwa miaka 19 bila hata kuja kumuona? Alafu watu ambao wamekusaidia kumlea binti yako unawasema vibaya. Oh, hivyo ndivyo ambavyo wanakuambia. Wanakuambia kwamba nilikukimbia. Haujui chochote wewe. Sio kwamba sijui chochote. Kwani ni uongo kukukimbia? Ulinikimbia ili upate muda wa kufanya starehe zako. Unajua nini? Siwezi kuruhusu binti yangu mwenyewe anitukane kwenye nyumba yangu. Ngoja niondoke tu. Wewe ondoka tu. Hivyo ndivyo ulivyozoea. Si umezoea kuondoka wewe? Najuta, najuta wewe kuwa mama yangu. Sasa yale maneno ya binti yake yakamchoma sana Goldie. Ikabidi amfuate tena binti yake, anamwambia kwamba unataka kujua kwa nini ninawachukia wazazi wangu, si ndio? Sasa Goldie kipindi yuko binti mdogo alikuwaga anapenda sana kusoma na aliwahi kupata ufadhili wa elimu ili kuweza kusomeshwa. Lakini wazazi wake walikuwaga na zile fikra za zamani kwamba binti wa kike hatakiwi kusoma. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wakamzuia kwenda shule. Kwa hiyo hiki ndio chanzo Goldie anawachukia sana wazazi wake, kwa sababu anahisi pengine angesoma labda asingekuwa anafanya hizi biashara za ajabu ajabu. Anasema kwamba najua hizi biashara zinashusha heshima yangu, lakini nitafanya nini sasa? Hawa watu ambao wewe unajisikia vibaya mimi nikiwachukia ndio waliharibu maisha yangu. Kwa hiyo swala la kwamba wameishi na wewe vizuri, wameishi na wewe vizuri sawa, lakini sio na mimi. Walininyima haki yangu ya msingi kama mtoto wa kike. Timaini akasema kwamba waliponikataza kwenda shuleni, kuna mwanaume nilikutana naye akanipatia ujauzito. Baada ya kunipatia ujauzito, naye akanikana, akasema kwamba ujauzito sio wake. Basi nikategemea wazazi wangu watanishika mkono. Lakini kilitokea nini? Na wenyewe wakaanza kunigeuka tu, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa upande wangu, licha kwamba nilikuwa mjamzito. Goldie akasema kwamba kutokana na hali ya kunyanyapaliwa pale nyumbani kwao, na ndio sababu akaamua amwache Timaini na yeye asepe tu. Oh, kama ulijua kwamba sio watu wazuri, kwa nini uliwaacha waishi na mimi? Goldie anasema kwamba nilikuwa nina miaka 19 tu, nilikuwa bado binti mdogo tu. Binti yote mwenye umri kama ambao nilikuwa nao mimi, hakika angefanya hivyo. Alafu hata ningekuchukua kuondoka na mimi, Pengine hata leo usingekuwepo kwa sababu nilipitia maisha magumu sana. Timaini akasema kwamba hayo umesema wewe, najua unajaribu kujitetea tu hapa, lakini kubali kwamba haujawahi kuwa mama bora. Na ndio maana hata ukikutana na watu unasema kwamba mimi ni binamu yako, hutaki watu wajue kama una mtoto mkubwa kama mimi, kwa sababu eti unataka kuonekana kijana. Sasa wewe ni mama gani? Hapana Timaini, sijamaanisha hivyo, usinishike. Nakuomba usinishike. Baada ya kuzinguana sana, Timaini akaona atoke zake nje tu, akaenda huko nje akamkuta mchizi anaitwa Bobby ambaye Goldie waga anamzimikia. Basi wakakaa pale wakaanza kuzungumza. Wakapiga stori mbili tatu pale ambapo mchizi akawa anaonesha kama kumuelewa hivi Timaini. Baada ya kupiga stori sana, Timaini akamwambia kwamba sikutegemea kama wewe ni mkaka mstaarabu hivi. Oh, kwani inaonekanaje? Hapana, sikutegemea tu. Ambapo mchizi akawa anamuelezea Timaini kwamba na yeye alitelekezwa na wazazi wake. Kwa hiyo washikaji wakajikuta hatima yao ni moja. Basi mida usiku hivi Timaini akarudi nyumbani, ambapo hii siku wakawa na mazungumzo yeye na mama yake. Mama yake akamwomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea. Timaini na yeye akamwomba msamaha mama yake kwa kujibizana naye. Basi wakakubaliana kwamba waishi kwa amani na upendo kama mtu na mama yake. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa Long Time No See. Niandikie maoni yako, umeonaje movie? Hapa ni High 14 Recap na mimi ni Clever OG. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles. Hatuzimi data.